LivenaGee. Roundup.
Oh yeah, ni LivenaGee ndani ya DRC kwa mara nyingine tena. Nimeshakuletea engo za kisiasa pamoja na kinachoendelea kijeshi kwenye lile eneo na madhara ya jumla ya kile ambacho kinazungumzwa sana kwenye media. Nipo na mwanaharakati wa kijamii ndani ya eneo ambalo linakumbwa na machafuko DRC, na yeye amekumbwa na hili jambo kwa namna nyingi. Kwanza kwenye upande wa mali wamemuibia, lakini la pili ni kwenye upande wa mapenzi.
Yo, what's up madini.com. Mzee, anachofia saizi ni usalama wangu. Sasa sisi watu ambao tunaongelea sana hayo mambo tumekuwa tukianza kuhofia. Utamwona mtu utafikiri ni mtu wa kawaida, wakati ni mtu wa kundi la M23 ambaye wameweka ndani ya watu ili kuchukua maelekezo ama maelezo. Watu wana hofu, na hofu yenyewe ni ajili ya wale mademu ama wamama ambao wamebakwa ama wanaobakwa siku hizi. Maana ni news ambazo zina trend saa hizi kabisa, zina trend na wengi wao wameanza kuhofia. Sasa hiyo story ya girlfriend wangu ni kama nilivyokutumia ma screenshot za tulivyoongea. Tulikuwa tukiongea tu mawili matatu sasa ajili ya mahusiano yetu. Nilishtukia tu ananiuliza, aliniandikia ningekuwa na swali ya kukuuliza. Nikasema swali gani mfano? Ndo akaniuliza hivi, kwa mambo yanavyo trend leo M23 kwanza baka watu nini, ikitokea mfano na mimi nabakwa leo utaniacha ama tutaendelea mahusiano yetu? Ndo nilivyomjibu mimi nikamwambia mimi ni mtu na naonaga vitu niseme kwenye ngambo ama kwenye hisia ya positive. Niko positive na ni mtu ambaye ninaelewa sana maisha na dunia. Kwa hiyo matokeo yakiwa mazuri ama mabaya, nitavumilia na nitaelewa. Ningekuomba tu mambo kama hayo yakitokea usinifiche, unieleze ukweli. Tutaelewana tu, maana sio vitu ambavyo wewe utakuwa umejitakia, lakini tusimkaribishe shetani, sidhani kama anaweza kutokea. Lakini alinionyesha ninahofia sana, ninahofia na hofu ambao ninao saa hizi ni huo uoga, naanza kosa nitembeeje ama naanza ona pengine nibakie nyumbani, nisitoke, kutoka yangu isije ikahatarisha maisha yangu. Na nielewa wapo wengi. Bahati yetu ni kwamba sisi tunaishi mbali na mji mkuu, niseme ni mbali kidogo, lakini watu ambao wanaishi huko katikati ama sehemu ambazo watu hao wanazunguka sana kabisa, issues zimekuwa ni hatari sana. Na nilivyosikia kwenye voko yako umeniambia nitafute demu ambaye pengine anaweza akathibitisha ama kaongelea hayo mambo. Tunakuwa kama tunahofia na wengine unaona Kiswahili hiki Kiswahili chenu na Kiswahili chetu ni tofauti. Mademu wengi Kiswahili safi hawakielewi ama kukiongea anaweza akakisikia, lakini kukiongea inakuwa kama issue ama kazi kwake.
LivenaGee. Roundup.
Ingine issue pengine ningeelezea dunia ni kwamba mambo hayako fresh siku hizi, hasa hasa ukosefu wa pesa. Watu hawana pesa, pesa haziko niseme. Biashara zinagoma, wafanyakazi hawana pesa, wengine hawajalipwa, wengine hawana pesa. Kisa ni kukosa pesa za benki. Unaona tangu M23 ingia hapa mjini Goma, benki zimefungwa. Walipatia mabenki siku kama wakasema after siku 50 benki ambayo haitafungua ama mkigoma kufungua benki zenu, sisi tutaleta benki zetu. Ndo tunasubiria kabisa, pesa haziko, pesa zimekuwa zidogo, watu hawana pesa. Unaona vitu vinakuwa kama vimeshuka bei, vimeshushwa bei. Sababu gani? Watu wanakosa wateja, wateja hawana pesa, ndo mtu anaona pengine ili auzishe ili watu wanunue, pengine ashushe bei ya bidhaa ili apate hata nusu ya fedha ajili ya mahitaji yake. Ndio hivyo mambo yalivyo, lakini news ambazo zina trend saa hizi ni huo ubakaji wa wamama ya wadada.
M23 wakikutamania ama wakikupenda wanakuchukua, upende usitaki, wanakuchukua na wanafanya wanavyohitaji. Ndio hivyo mambo yalivyo. Tumekuwa kama tunahofia hasa sisi wengine ambao familia zetu zinatutegemea. Tulikuwa naanza pata hisia ama idea za kutoka Goma, pengine niende zangu Tanzania kuokoa maisha yangu, lakini nakumbuka nikienda Tanzania nimeachia mama nani, wadogo zangu, familia yangu. Tunaelewa tu, pengine acha nibaki hapa ajili ya familia yangu, Mungu atatangulia. Ndio hivyo mambo yalivyo mzee.
LivenaGee Roundup.
Lakini kitu kingine ni lugha ya Kiswahili. Kuna klipu ambayo inatembea kwenye mitandao ya kijamii ambayo jamaa anapigwa kama mwizi na kosa lake ni kwa sababu tu ameongea Kiswahili ndani ya Kinshasa. Matamko yameshatolewa na viongozi kadhaa kwamba wananchi wajihadhari wasianze kuongea Kiswahili ndani ya Kinshasa. Na nilimuuliza meneja Mwafrika kwa sababu hizi clip pia alikuwa ananitumia, kwa nini walikuwa wanampiga, na hii ndo knowledge ambayo ametupa ya kati ya watu wa Kinshasa kwa maana ya Kongo pamoja na huku walipo.
Kinshasa na Goma ni kilomita zaidi ya kilomita 2000 kutoka Kinshasa hadi hapa Goma. Unanielewa? Inawezekana mtu akafe, unaishi Goma na unakufa kabla hujafika hata Kinshasa, ama mtu wa Kinshasa aishi na afe na hajafika Goma. Maana kabisa watu wengi wa hapa Goma hawajafika Kinshasa kama mimi, nami sijawahi fika Kinshasa, ni mbali sana. Ili ufike Kinshasa inaomba pesa. Kwa sisi ambao tumetokea kwenye familia za kimaskini, inakuwa issue na ni kazi, inaomba pesa kabisa. Sasa watu wa Kinshasa wao wanavyosikia stori za Kivu, stori za Goma, ni ndivyo na nyewe watu wa Tanzania, East Africa, niseme Kenya, mnasikia stori za Goma. Sasa sisi wenyeji, sisi ambao tunaishi hapa hapa ndo tunajua maisha halisi, maisha ya kawaida, niseme true life iko namna vipi, unanielewa? Watu wa Kinshasa wanawaeleza vipi na wanajua nini? Watu wa Kinshasa wote wanajua kwamba watu wa Rwanda wanakiongea Kiswahili. Hapo nieleweke vizuri. Watu wa Kinshasa wanajua na wanaishi wakielewa ndo lugha inayoongeleka Rwanda. Sasa ukija na Kiswahili, ukiongea Kiswahili Kinshasa wanajua umetokea Rwanda. Hao hawajui kwamba Goma wanakiongea Kiswahili, hawajui, wengi hawajui. Maana Kinshasa ni mji ambao ina watu wengi, bali ya kuwa na watu wengi, wengi sisi tunaonaga kama mapumbavu, nieleweke. Sisi watu wa Kivu tunaona watu wa Kinshasa kama mapumbavu, maana sasa wao wanajua watu wanaoongea Kiswahili wametoka Rwanda, hawajui kwamba Kongo kuna watu wanaongea Kiswahili, Goma kuna watu wanaongea Kiswahili. Na ukiongea Kiswahili ukiwaambia unatoka Goma, wanajua Goma ngizi ni mji ambao ina mipaka na Rwanda. Wanajua, unaona nchi ya Congo Brazza, Kinshasa wana mipaka na hiyo nchi nyingine, wote wanaongea Lingala. Wanao wanafikiri tukiwa na mipaka na Rwanda, Rwanda inaongea lugha moja na sisi.
Yes, na watu wengi huwa wanajiuliza hivi Congo Brazzaville na Congo Kinshasa ni nchi moja? Ukweli ni kwamba sio nchi moja, na kama unakumbuka ile Congo Brazzaville ndo Congo original. Hii Congo nyingine ambayo sasa hivi ina vita, zamani ilikuwa inaitwa Zaire. Kwa hiyo kilichofanya zote zinajiita Congo ni kwa sababu ya ule mto unaitwa Congo. Lakini hii Congo Kinshasa ni nchi kubwa kiasi kwamba Kinshasa yenyewe ina population zaidi ya mara tatu ya wananchi wote waliopo Congo Brazzaville. Kwa hiyo ile Congo Brazzaville ni ndogo na ni nchi ambayo haina uhusiano wowote na hii Congo nyingine, ingawa wapo karibu kinoma. Kuna clip moja ya Larry Madowo ambaye alirekodi akiwa Congo Kinshasa akiwa anaonyesha Congo Brazzaville. Wametenganishwa na mto ambao ni dakika 5 tu kuvuka labda kwa ndege, kwa sababu ni mto mkubwa, mto Congo, lakini utahitaji visa.
Kinshasa ukiongea Kiswahili wanajua umetokea Rwanda, wewe ni adui, wewe wanakuita jina ambazo ni nyingi. Sasa imefika wakati wamejua kwamba M23 imechukua umuji, maana zile vita zilianza tangu mbele, tangu kale, unanielewa? Sasa waliposikia kwamba M23 imechukua mji wa Goma, ndo wamethibitisha sasa Wanyarwanda wamechukua Goma, Wanyarwanda ndo wako Goma, Wanyarwanda ndo wanaishi leo Goma. Ukiongea Kiswahili tayari wewe wanakuita Mnyarwanda. Ndo hivyo mambo yalivyo. Maana KINSHASA kabisa, ulikuwa ukiongea Kiswahili hata kabla M23 walikuwa wanakuogopa, wanasema huyu anaweza akawa Mnyarwanda huyu, mambo kama hayo.
LivenaGee Roundup. Hii ni madini.com.